And across the country we have similar cases that should and must be addressed by National Land Commission. The judiciary also should be sensitive when they are making decisions concerning community land and adjudicating and demarcation. They must be careful because land in this country is a very sensitive issue going into the future. So I want to appeal to the nation that we need to put this thing behind our back and ensure that the necessary agencies swung into action, the DCI, the ODPP, the IPOA, Independent Policing Oversight Authority, I'm told they are on the ground. But this thing is beyond professional misconduct. It is beyond professional misconduct. It is an act of criminality. This is a violation of the Constitution. This is murder. There is no better way than this crime that has been explained than murder. This is pure murder in a broad daylight. And I hope when the prosecutions will begin prosecuting these trigger-happy police officers, they must charge them with murder. Will not allow them to charge them through manslaughter. And as an advocate of the High Court of Kenya, I'm willing to do the watch brief of the victims of Angata Baragoi issue. I'm ready to do the watch brief so that it becomes, we get justice for these people. We want justice for the people who have lost their fathers, their sons, their daughters. And I want to ask ODPP, if they don't move with speed and open investigations, the Constitution allows us to do what we call private prosecutions of these individuals. That is what the Constitution, if they don't, this is an act of criminality, they must ensure. And then finally, I want to, because the situation in the country, the crime rates are very high at the moment. You saw Kerio Valley, Kainuk, the other day we saw Dassanach attacks from, and you saw the National Crime Institute released that there is reemergence of gangs around the country. We saw Nairobi is leading with 73, Mombasa has 53, and across various regions that are related. I want to challenge the Ministry of Interior, the Ministry of Homeland Security to be on the watch to ensure. But yesterday I was shocked that the Minister of Interior, when he received this news of killings in Angata Baragoi, his comments were very reckless, it was very insensitive, and it works and smells incompetence, as I've always said about his track record in any ministry. And I said in Parliament the other day, the danger with Homeland Security is that when a mistake happens, you lose life. But that is the danger of Ministry of Homeland Security. And by the way, during Kithure Kindiki's era as the Minister of Interior, there was semblance of stability and peace and tranquility. And even we had brought the crime rate in the country down. So when you see our old minister yesterday, after receiving this news, making reckless comments, insensitive comments, and incompetent comments, and I say that, this ministry is very sensitive, the docket is very sensitive, and we need people who are sober, people who are wise, who can run the ministry when they are alert and they know what should happen. We have seen here in Kerio Valley, we have seen people be killed in Tiaty, we saw in Kainuk reemergence of gangs. We need somebody who can be sensitive to the situation. And when you lose, in Ministry of Lands, Interior, when lives are lost, you can't recover. At least when the road is bad, we can fix it. At least when there is no electricity, we can bring it back. But when it comes to the issue of interior and national security is a serious matter. And therefore, if we needed to ensure that the boots are on the ground, let justice be done to the people of Angata Baragoi and across the country. We need the issue of security to be addressed once and for all. We need the necessary agencies to do their work. But tunaambia watu wa Angata Baragoi poleni sana kwa kupoteza watu, na mimi nimesema ya kwamba tunatoa pole zetu kama kaunti ya Nandi na tunasimama na wale ambao wamepoteza familia, ndugu zao na madada zao, na wale wako mahospitalini pia tunawaombea. Na mimi nauliza serikali waweze kupeana pesa ya matibabu na pia watoe pesa ya mazishi kwa wale waliokufa, na wale ambao serikali ifanye compensation ama ridhaa kwa zile familia ambazo wamepoteza wanajamii. Nataka niseme polisi wote si wabaya, ni polisi wachache. Nataka niwaambie polisi, wakati unapata order kufanya criminality ama uhalifu, jua siku ile utasimama mbele ya sheria itakuwa peke yako. Your boss will not be there. I want to warn the Kenyan police.
The moment you participate in commission of a criminality, even if it is an order from your post to commit criminality or violate the law, know that when you will be at the docket, ukifika mbele ya sheria utakuwa wewe peke yako. So nataka niulize maafisa wetu wa polisi, saa ile unapewa nini, unapewa amri na hiyo amri haiambatani na sheria, siku ile utashikwa ni wewe peke yako. Na pia nataka niulize idara ya ujasusi ya NIS, by the time hao watu maafisa wa survey walienda ground, hawa NIS walikuwa wanafanya nini wasijue kulikuwa na hali ya mshike mshike, ndio wasizuie hao watu waende katika mashine? So, hiyo ndio tuna maswali wa Kenya wanauliza, because sisi vyombo vyote vya serikali tunawapea pesa katika bunge. Kwa mfano wale NIS tuliwaongezea 6 billion ndio wafanye kazi mzuri. So pia lazima watuambie walifanya nini ndio hiyo mshike mshike katika mashinani ilionekana kivipi. Lakini nataka niwaulize maafisa wa polisi wanafanya kazi mzuri, lakini jua siku ile utakeuka ama utaharibu amri ya sheria ama ufuate amri ya mdosi wako ambaye ambatani na sheria, siku ile utashikwa, utashikwa peke yako. Na mimi nataka niambie DPP na wale DCI wafanye uchunguzi haraka, wale maafisa walifanya kitendo wafunguliwe mashtaka. Mimi kama wakili na wengine tutaungana kusaidia famili kufanya ile watch brief, ndio haki itendeke kwa hizo jamii. Na mimi nauliza National Land Commission, Wizara ya Ardhi, County Government ya Narok na zile kaunti zote zetu, watuambie jinsi mwafaka ya kusuluhisha utata wa mashamba katika taifa letu la Kenya, ndio Wakenya wapate haki yao. Ile ilifanyika huko na polisi pia, najua tutatakana kuangalia curriculum. Na mimi nataka niseme ya kwamba hawa mapolisi yetu wavae kamera ile inaitwa body cam, ndio ikuwe rahisi tuchukue recording ya wale polisi wavae body cam. Tulikuwa tumeweka pesa wavae body camera, na pia polisi wawache kutumia ile live bullets, wangetumia hata rubber bullets, watumie maji, ile maji tulikuwa kidogo ile ya protest ilikuwa imebaki mahali, watumie hiyo, ilikuwa na color ya pink. Pia wanaweza tumia tear gas. By the time wana shoot ile shoot to kill, wakuwa wametumia hizi mbinu zote. Unapigaje risasi Mkenya mwenye hana kitu kwa mkono? You know we need to be fair in this country. Na hii ni miaka 63 baada ya uhuru. Na ndio maana hata jana wakati niliona waziri wa ndani baada ya kusema pole na kusema wizara yake itachukua hatua, anaongea kimadharau na ili watu wamekufa. Sisi hatutakufa. Na nilikuwa nimesema kule bungeni, wakati mtu ukifanya makosa katika wizara ya masuala ya ndani, maisha inapotea ambayo itapatikana. Ile vitu zingine tunaweza rudisha, lakini maisha ikishapotea hatuwezi. So tutake pia mtu akuwe na madharau, aongee vibaya kuhusu wale watu wamekufa. Hata kama wananchi walikuwa wamefanya makosa, polisi hawakuwa na sababu yote ya kuwapiga risasi kuwaua. Kuna sheria, kuna kushikwa, kuna kutia. Mbona wakushikwa wawekwe ndani na wafunguliwe sheria? Asanteni sana.
BBC.
Mimi nataka kuhusu, nimeona